Kazi yako ni gani? Ni kutuprotect ama ni sisi tuendelee kukufa? Basi wakati tunakufa, ni nani utaongoza? Ni sisi unaongoza na ni sisi unafaa kutuprotect. Kwa lolote lile unastahili kutuprotect, kwa sababu sisi ndio tuliyekuchagua na sisi ndio tuliyekuweka hapo. Unastahili kutukinga, sio ati tuendelee kuuawa. Vijana wadogo sana wanauawa tangu ulipochukua uongozi, William Samoei Ruto. Haijatufurahisha sisi kama wananchi, sisi kama wazazi. Wakati mtu analea mtoto anafika mpaka kiwango amemaliza form 4, ameenda university, ameanza kazi, eti anauawa. Kwa nini? Kucomment kitu yenye Rigathi Gachagua ndiye alisema hiyo kitu alikuwa amecomment na haikusababisha yeye auawe. Kwani kuna mahakama? Wakati mlimshika, mbona hamkumpeleka mahakama kule Homa Bay, mkamleta tu mpaka Nairobi? Kule hakukuwa na mahali angeweza kuwekwa astakiwe na apelekwe kotini na hahukumiwe, si hati mumuue. Hatujafurahia William Samoei Ruto. Baba Raila Amolo Odinga, mimi ninakupenda sana katika maisha yangu yote, lakini kwa wakati huu roho yangu imekukataa, sio kwa ubaya na sio kwa tafadhali. Baba, nimekupigia kura kutoka 2007 mpaka 2022, lakini nimekukataa. Kwa sababu gani baba? Tunakupigia kura, unatuambia kura imeibiwa, dakika ya mwisho tunaenda maandamano, tukitoka maandamano unaingia kwa serikali, unatuacha sisi tukilia, unatuacha sisi tukihangaika, unatuacha sisi tukiuawa, unatuacha watoto wetu wakiuawa. Raila Amolo Odinga, tafadhali, wewe ulikuwa mtetezi wetu, kwa sasa umetugeuka. Sasa uko kwa serikali, Wajaluo wanauawa na uko kwa serikali. Hiyo kitu inaniuma sana, kwa sababu uko katika serikali lakini Wajaluo wanauawa na umenyamaza, umenyamaza kabisa, hata uongei. Yaani unaongea baada ya mbunge kuongea ndio unakuja kuongea. Raila Amolo Odinga, wewe ni mzee tunaheshimu, tunakupenda na tunakuheshimu, lakini this time umetudisappoint kabisa. Sawa, kaa kwa serikali.
Nimekasirika madam.
2027 tutachagua kiongozi na tutachagua mtu anayejipenda wala mtu mwenye hatujali. Tutachagua kiongozi mwenye atatushughulikia na mwenye atatuhudumia vile inavyostahili na mwenye atajali maisha ya mwananchi wa chini, sio wale mabwenyenye wenye wameiba pesa zikawatosha. Tutachagua maskini mwenye at least ana chake, aende aibe hata yeye ajisaidie. Sio mabwenyenye, sitaki swali.
Hii ni bunge.
Sio mabwenyenye wenye wako na pesa.
Speaker, I think we are out of order. Hii ni bunge, feelings na nini peleka nyuma na kwako nyumbani.
Yes, madam, na kuongeza one minute, wind up then uachie.
Yes, we are in parliament and we are debating.
Sasa swali.
Sorry.
No,
Kuna swali.
Hasira apeleke kwao ama chukue tishu ajinyonge.
Swali. Swali.
Thank you, Mr. Speaker.
Sister, songa hapa kwa engineer.
Hapo kwa Hustler Fund ameongea.
Hapo.
Cha pili, Gachagua, nasikia unatuambia eti 2027 uko na target ya kumtoa William Samoei Ruto. So ulikuwa kwa hiyo serikali. Wakati tulienda maandamano, nani alikuwa anatupiga? Si ni wewe? Saa hii unatuambia eti wewe unaweza toa William Samoei Ruto. Unafikiria tujui ile mchezo unacheza? Tunajua vizuri ni nini unacheza. Sisi tutachagua kiongozi, tutachagua kiongozi mwenye atatushughulikia. Yule atasimama, tutamchagua. Lakini baba Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto, tafadhali, si kwa ubaya.
Waende wazege.
Haya, tunaendelea.
Serikali tumeanza kufanya uchunguzi wetu, tumeona hiyo malio kitu ilitoka. Hii kijana yetu ambaye aliuawa kutoka Homa Bay tuliona vizuri sana. Leo tumeanza kushika wawili, lakini story ambayo wanasema inatoka kwa wale opposition wetu. Wacha niwaambie, saa hii hata mkuje kwa serikali ama muanze ku sabotage the government na kuua watu wetu, hata nyinyi mtakufa tu.
Hiyo ndio tumeanza kuona saa hii. Mumeogopa William Samoei na Raila Amolo Odinga. So saa hii mnataka kuwa wananchi, alafu saa hii mnataka, saa hii nimeona saa hii wanataka eti Wajaluo na Waluhya ndio wanajua kuna Raila Amolo Odinga zaidi na watu wa Coast. Mimi nataka niwaambie, sisi kama wafuasi wa serikali na Raila Amolo Odinga pia tumejipanga. Usikuje mtatukuja tukupata kazi sisi ni wajinga. Umetuzoea ya kutosha. William Samoei Ruto na serikali yetu ya hii ya broad-based government. Nataka niseme hapa, wale polisi walioshika kushika ule jamaa, shika hao wote waende kotini. Wakenya wajue ukweli, msifiche ati italeta siasa Kenya. Hao watu walikuja vibaya kupiga sisi. Nataka serikali itoe ukweli. I mean, wache ni kujificha hiyo kitu, toeni hiyo kitu nje, wananchi wajue kumbe serikali iko very innocent. Wanakuja kubeba sisi ufala hapa ati serikali imeua. Kwani serikali inaweza ua nani? Serikali jukumu yake ni kulinda wananchi. Raila Amolo Odinga aliingia serikali kusaidia Kenya, Kenya ipate maendeleo. Sisi Wajaluo.